Naota siku moja tuishi pamoja milele, lakini leo macho yangu yanakuona ukiondoka. Kijiji kizima kitabaki vile vile, lakini mimi sitakuwa yule tena, kwa sababu unaondoka na moyo wangu mikononi mwako.
Kama kweli unanipenda, unaniacha hivi, nitaishije bila sauti yako?
No, no. No, natoka muda sio mrefu hapa. Wewe umeshafika? Ni sawa, mimi natoka muda sio mrefu. Si unajua siwezi kutoka tu ukizingatia huyu ni mke wangu. Kwa lazima nimjengee heshima. Yeah. Nisubiri pale pale tukitonga. Ndio bosi. Lakini si mlikuwa mna uwezo? Da. Sawa sawa bosi. Nitajitahidi. Haya.
Vipi?
Natakiwa kusafiri.
Unataka kusafiri?
Yeah, nimepigiwa simu hapa na boss, kuna safari ya Mkuranga. Na mimi ndiye mkuu wa msafara. Kwa hiyo natakiwa nisafiri sasa hivi, lakini kabla kuanza safari nipitie pale ofisini.
Yaani swala la kwenda kazini ndo linakupa stress kiasi hicho au?
No, yani ni kazi ya ghafla kwa sababu najua sina ratiba ya kusafiri sasa hivi. Na ndio maana unakuta naumiza sana kichwa. Nimejaribu nibadilishie mtu lakini naambiwa mimi ndo natakiwa niende.
Lakini mume wangu, kaa ukijua kilichotuleta huku sisi ni kazi. Kwa hiyo itakubidi tu uende.
Sawa. Nipangie nguo zangu.
Sawa.
Nilikuwa naota siku moja tuishi pamoja milele, lakini leo macho yangu yanakuona ukiondoka. Kijiji kizima kitabaki vile vile, lakini mimi sitakuwa yule tena, kwa sababu unaondoka na moyo wangu mikononi mwako.
Kama kweli unanipenda, mbona unaniacha hivi?
Yaani mimi nilijua tu. Yaani mtu kama mnapanga safari vizuri, kama alikuwa hataki si angesema, eh? Unatafuta sababu zisizokuwa na kichwa wala miguu. Ndio nini sasa, eh? Sasa ndio unafanya mambo gani kama tumekuwa kama watoto wadogo? Kwa mimi inaonekana kama mimi ndio nabembeleza mapenzi. Ndio inaonekana mimi ndio nabembeleza mapenzi, nambembeleza yeye. Yeye mwenzangu hana hata time na mimi. Yaani sijui upoje siku hizi, labda amebadilika. Yaani sijui anamuogopa huyo mwanamke wake. Yaani sijui upoje. Mara sijui mke wangu sijui nini. Ana lolote. Sasa nitamkomesha. Yaani anasingizia vitu ambavyo havipo kabisa. Wewe sijui bosi wangu amenipangia safari. Kwa hiyo ina maana yeye angeshindwa kwenda kumwambia bwana, mimi na moja mbili tatu na kipengele. Eh? Anakuja kunifanyia mambo ya ajabu kweli mimi.
Vipi?
Eh?
Haya. Imekuwaje tena mwenzetu umerudi sasa hivi?
Mimi ndiyo ni kweli. Yaani mume wangu wewe. Yaani nakwambia shangazi amepata matatizo. Yaani mimi nimempigia simu mara ya kwanza alikuwa apokei, mara ya pili apokei, mara ya tatu. Mwisho wa siku alipopokea akanambia leo mimi naondoka mwanangu, kuna msiba, umepatikana msiba.
Pata msiba.
Ndio nimepata msiba, hivyo ninavyokuambia anaenda mkoani.
Sasa mke wangu, eh? Shangazi anafiwa kweli. Unapata wapi nguvu ya kutoka ulipotoka unarudi zako nyumbani unakaa kitandani? Eh? Kweli? Haya, aliyekufa ni nani?
Sio sijui babu, sijui babu yake nani huko kwenye ukoo wetu huko huko.
Maskini, jamani, shangazi, poleni sana. Poleni. Sasa mke wangu, wewe umerudi nyumbani au pesa ulikuwa huna ya kwenda msibani? Ungeniambia, eh? Mimi ningekutumia hata pesa bwana mume wangu, mimi huku nimepata tatizo, nitumie hela nikutumie pesa kumsindikize shangazi. Yaani ungetakiwa sasa hivi wewe uko bega kwa bega na shangazi umeenda msibani kuzika. Sasa umerudi nyumbani mke wangu kweli. Sasa mimi jamii itanionaje? Eh?
Eh?
Yaani na ndugu zako watanionaje? Yaani kwamba mimi ni mwanaume ambaye sijali, mimi sio mume bora, mimi ni mwanaume ambaye mke wangu amefiwa, mimi nachukua jambo tu jepesi, siliongelei chochote. Kweli mke wangu.
Jamani, mbona kama unaonekana umelivalia njuga hili swala eh?
Ni msiba.
Sawa, ndio msiba wa kwangu mimi, unanihusu mimi na ukoo wetu. Ndugu yangu umelivalia njuga hilo swala kwamba itimisi kwamba mimi hapa sijui nakubana sijui nini, yaani kama unanifukuzia niondoke.
Eh? Huu ni msiba, ilipaswa wewe uwe msibani mke wangu. Nitakuwa mimi nikupe pesa uende msibani. Sasa hivi ungetakuwa uko pamoja na shangazi pale msibani, mnasaidia baadhi ya vitu. Angalau wewe unaenda na shangazi mnatuwakilisha. Sasa mimi mume sijaenda, wewe mke pia hujaenda. Huoni unawapa ndugu nafasi ya kuzungumza.
Hapana kwa kweli. Yaani inaonekana kabisa, yaani umemind kabisa, yaani umepanic. Hapana. Sasa basi, mimi kwenye huo msiba mimi siendi. Kasema shangazi akirudi na anakaa mwezi mzima mkoani.
Ila mimi nina uchungu mke wangu. Mimi nina uchungu. Yaani kwa nini mimi naumia? Kwa nini mimi napata uchungu wa msiba? Napata ikiwa sijamfahamu vizuri mtu aliyekufa, lakini wewe mwenye msiba mwenyewe uchungu una, eh? Yaani mke wangu umefiwa, lakini swala la msiba wewe unalichukulia jambo la kawaida, eh? Mimi ningeona ni vema sasa hivi ungekuwa umeenda msibani mke wangu.
Hilo swala nimekwambia mimi niachie mimi. Mbona unakuwa hivyo lakini eh? Mbona unapenda maneno maneno, sishalimaliza hilo swala au? Unasema?
Yaani unajua mke wangu kuna vitu vingine na unanifanya ni kuangalie kwa jicho lingine, naona kabisa oh, vipi eh? Vipi? Eh? Alafu ukishasema hivyo kwamba yaani wewe ndio umefiwa sio nini na nini, mimi uchungu wewe mke wangu. Mimi na wewe tayari ni mume na mke tumeoana, maana sisi ni kitu kimoja. Jambo lako ni jambo langu. Wewe msiba umekukuta, sema mimi ni ume. Mke wangu inanihusu.
Basi sasa basi, kama una uchungu sana, basi nenda wewe msibani.
Unakosea mke wangu. Mimi inanihusu. Inanihusu, siwezi kukubali wewe umefiwa mke wangu afu mimi nikachukua kitu simple. Ila kwa sababu wewe unaona kama kufiwa kwako ni kawaida, unaona haina haja kwenda tu msibani sawa, lakini mimi imeniuma. Kiukweli imeniuma. Yaani nakwambia ukweli, kiukweli imeniuma.
Na unanong'ona nini? Yaani kuna vitu unaviongea mimi sivisikii.
Basi.
Basi mimi ndio nishakwambia siendi.
Najaribu kutafakari tu mke wangu. Yaani sikuelewi, najaribu kutafakari. Unaharibu vitu vingine, unaharibu tu mipango ya watu ambao yani hivyo yani sasa yaani una uchungu kabisa mke wangu. Sio yani haya sawa, hamna shida. Ila mimi nimeongea tu kwa upande wangu kwamba nisije nikaonekana sijalizungumzia. Kwa mume wangu labda na mimi nimelizungumza tu, lakini vyema ingekuwa ni vizuri zaidi wewe pia ungeenda na shangazi mkawakilisha. Ila hamna shida. Basi sawa.
Mapenzi ya kweli hayavunjiki kirahisi, hata ndoa ikija Tuliahidiana chini ya nyota, tukaapa mioyo haitatengana, lakini maisha yakatupeleka mbali. Leo tunatazamana kwa siri na maumivu, ndani ya nyumba moja.
Ngebo, unajua mimi siwezi kuharibu ndoa yangu kwa sababu ya mtoto wako. Mwanaume wangu hamtaki mtoto wako, amesema nikuletee umlee mwenyewe.
Umlete mtoto Mwajuma? Hapa sio sehemu salama kwa mtoto.
Ngebo, tambua yule ni mtoto wako, ile ni damu yako Ngebo. Sasa unataka mimi nifanye nini?
Mwajuma, najua kuwa ni damu yangu, lakini haya mazingira sio salama. Ni bora akiwepo kwako huko, na wewe ndo mama yake.
Ngebo, mimi nishapambana sana na yule mtoto, nishanyanyasika sana mle ndani na yule mtoto. Au unataka mpaka yule baba amwekee sumu?
Mwajuma, nafahamu kuwa kabisa yule ni mtoto wangu na ni damu yangu, lakini kuwa hapa sio sawa kabisa, kwa sababu haya mazingira mwenyewe naishi ni kazini hapa. Nitaishije na mtoto hapa mamangu? Kwa
Mimi nishapambana sana na yule mtoto, nishanyanyasika sana mle ndani na yule mtoto. Au unataka mpaka yule baba amwekee sumu?
ni bora aishi kwako, kwa sababu hayo mateso anayopitia kwako ni afadhali kuliko hapa.
Ngebo, Ngebo, hapana. Unatakiwa ujue jinsi gani utamsaidia mtoto wako, sio kuniachia mimi peke yangu.
Ni bora aishi kwako, kwa sababu hayo mateso anayopitia kwako ni afadhali kuliko hapa.
Mimi nitafanya nini sasa? Mimi nitafanya nini Ngebo, mimi na yule mtoto? Na unajua yule mwanaume mimi ndo kila kitu. Yule mwanaume ndo kila kitu katika maisha yangu. Ingawa ananinyanyasa, ingawa anapata shida, lakini ndo ananisaidia.
Juma, naomba unielewe basi. Mimi sina kabisa hata sehemu ya kumhifadhi yule mtoto. Ningekuwepo napo ningeshamchukua kitambo mbona. Naomba unielewe tu, baki naye tu yule mtoto mamangu.
Bwana Ngebo, Ngebo yule ni mtoto wetu. Unatakiwa upambane, ujue jinsi gani utakavyomlea mtoto wako, ili na mimi nikawe kwenye amani kwenye ndoa yangu.
Mwajuma, naomba unielewe. Hapa atateseka sana. Yaani ni bora mateso anayopitia huko kuliko mateso ambayo atakuja apate hapa mamangu.
Mimi nifanyeje? Nifanyeje Ngebo? Mimi nifanyeje Ngebo? Na wewe mwenyewe unajua kabisa yule mwanaume mimi ndo namtegemea. Ingawa sipendi mtoto wangu, lakini namtegemea mimi. Ngebo, msaidie mtoto.
Nilikuwa naota siku moja tuishi pamoja milele, lakini leo macho yangu yanakuona ukiondoka. Kijiji kizima kitabaki vile vile, lakini mimi sitakuwa yule tena, kwa sababu unaondoka na moyo wangu mikononi mwako.
Kama kweli unanipenda, mbona unaniacha hivi? Nitaishije bila sauti yako, bila kuniita mpenzi wangu?
Usiku ukifika, nani atanisitiri nikilia kwa sababu yako? Nilikuwa naota siku moja tuishi pamoja milele, lakini leo macho yangu yanakuona ukiondoka. Kijiji kizima kitabaki vile vile, lakini mimi sitakuwa yule tena, kwa sababu unaondoka na moyo wangu mikononi mwako.
Kama kweli unanipenda, mbona unaniacha hivi? Nitaishije bila sauti yako, bila kuniita mpenzi wangu?
Usiku ukifika, nani atanisitiri nikilia kwa sababu yako? Nani atakayenishika mkono? Nilikuwa naota siku moja tuishi pamoja milele, lakini leo macho yangu yanakuona ukiondoka. Kijiji kizima kitabaki vile vile, lakini mimi sitakuwa yule tena, kwa sababu unaondoka na moyo wangu mikononi mwako.
Kama kweli unanipenda, mbona unaniacha hivi? Nitaishije bila sauti yako, bila kuniita?